Tuliweza kuona kama sio juzi, kuna kijana mwingine alikuja na style tena, na yeye anajiita Dogo Ruger wa Nigeria, ameweka jicho moja amejificha. Ukaanza kumrekodi na kusema kwamba jamani Dotto atatuua na vitu kama hivyo. Lakini ningepata kupata take yako hasa, yule kijana alivyofika hapa baada ya kuongea naye, ni vitu gani ambavyo mliongea mpaka kuweza kuwaona yale ambayo yalitokea kwa Dotto Magari kukutana naye na vitu kama hivyo?
Unajua mimi napenda utani sana. Mimi na yaani hata ukifuatilia content zangu ni za joke sana. Sasa mimi nimekaa natoka ofisini hapa, naona mtu kapiga jicho wale limefunikwa. Kabisa nini? Nikawauliza shika nini yule msanii. Kaangalia nikacheka sana, nikasema ngoja na mimi nishare kwenye mitandao ya kijamii, lakini bahati nzuri imepokelewa kwa ukubwa sana sana sana, kila mtu amecheka na nini na nini na nini ya. Kwa ukiangalia vile vile vikombe na tunavifanya siku zote vya kufanya yeye, lakini mwisho wa siku vinapokelewa katika nyanja nyingine, vinafanya vizuri, kila mtu anavifurahia. Na ndo lengo letu sisi.
Sawa, lakini kwa Dotto Magari ilikuwa tofauti kidogo baada ya kumuona yule kijana kuonana naye kama alimkataa hivi. Shida ilikuwa ni nini labda?
Halo, si unajua tena makuzi yule pale ashawachoka, unajua anakuwa bana, kwa siku tunapokea watu wengi mpaka anachoka.
Hiyo ndio story nilikuwa nataka niipate pia. Hapa labda kwa siku mnapokea takriban watu wangapi ambao wanatamani nao kusaidiwa waende mjini kama Dogo Ruger?
Hata 10 mzee. Ukiamka tunakutana na wengine wamekaa kwenye kijiwe, wamekaa huku, wengine wamekaa huku, unaona sasa tutawaweza kweli wote hawa? Basi Dotto akija amechanganyikiwa, nyie mimi huyo mmoja mwenyewe ananishinda kununua kuku kila siku mchezo. Mnakuja nane nane, wewe kwanza mkimbizi wewe unaonekana. Toka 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 immigration. Unajua yule mtu maneno. Kwa hiyo lakini mwisho wa siku anaelewana. Yeah.
ST Bongo, nyumbani kwanza.